Safi balozi, karibu katika awamu ya pili amna ya mwisho ya kipindi chetu cha Hustle, tukiwa ni Ijumaa ya tarehe 14 mwaka ni wa 2025, mwezi ukiwa ni wa 2020, mwezi ni wa 11. So 14th November 2025, awamu ya pili, tunataka kuangalia swala nzima ya mizozo, mviringo ya mizozo, mviringo wa mizozo, the conflict cycle, katika levels zote. Wacha tuanze awamu na wimbo wake nani? Wimbo wake Loketo featuring Aurlus Mabele, Soukous Trouble. Sukus nini? Soukous Trouble. Tunataka kuguzia mambo ya mizozo, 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 at individual level, at family level, at institutional level, even at national and between nations. Conflict ni conflict, eh? Inaanza aje, inakuwa conceptualized aje na tui overcome kivipi? Hii ni muhimu kwa sababu sisi kama hustle yetu, conflict imefanya hustle za watu zikaharibika pale. Mtu ametoroka tu business, walianza business kama partners pale, lakini kwa sababu ya mizozo ametoroka pale. Mwingine ametoweka na registration certificate. Kuna mizozo kuhusu grazing points, watering points, kuna mizozo kuhusu conflict at family level, conflict ya mambo ya shamba, conflict ya mambo ya mifugo, conflict between nations katikati ya mambo ya kushare resources na vitu kama hiyo. So conflict is as old as humanity itself and conflicts will ever be there. So the most important thing ni kwamba wewe, how do you manage conflict? Kwa sababu wadadisi wa masuala ya mizozo wanasema ya kwamba conflict si eti conflict resolution, no, conflict transformation, because conflict zina keep on changing faces from this to this. So wewe kama conflict manager, conflict specialist, how do you shift na hizi transformational stages ya conflict ndiposa uwe muhimu kwa family wenye wamekuripotia kesi kama hii, mahali una mediate, iwe between nations, iwe between counties. Hata hapa nchini Kenya umeona counties wanazozana na hata kumetokea na vita kabisa na watu wamejeruhiana kutokana na mizozo kati ya kaunti moja na nyingine juu ya rasilimali, juu ya resources, conflict katika mashule, conflict katika even hospital ownerships. Tumeona hii, tumeona conflict in schools, conflict in families, conflict in business premises, conflict politically, conflict economically, conflict socially, conflict environmentally. Sahii tuko na fujo sana kubwa between the human beings and human and wildlife, so inaitwa human wildlife conflict. Hizi zote kwa sababu mbuga za wanyama zimeharibiwa, wanadamu wamevamia huko, ndovu wanatoka, nyoka wanatoka, kwa sababu shimo ya nyoka siku hizi, wanasikia tu harufu ya petroli ndio inaingia huko, na wapendi petroli, lazima watafute na mahali, na anakuta mahali ni juu ya ceiling ya nyumba yako. Unasema mtu amekutumia jini. Jini ya nini? Na watu ndio wameharibu misitu. Watu wameharibu misitu mahali mababoon walikuwa wamekaa, mababoon wametoka nje. So baboon wakae wapi? Maswara wanatembea tea nje. Na KWS wanasema hapana guza swara. Wewe unasema umeona kitoweo. Kitoweo gani? Si mbuzi wako? So mizozo tutaitatua kivipi? Ziko katika maisha yetu. How are we going to solve these conflicts and live with them? Kwa sababu conflicts will ever be there. The most smart people ni kwamba wana evolve na conflict na wanaona when to stop conflicts from occurring. Soukous trouble. Soukous what?
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM, inaitwa redio yetu. Awamu ya mwisho ya Hustle Yetu ikiwa ni Friday ya tarehe 14 mwezi ni wa 11, mwaka ni mwaka wa 2025. Mambo ni swafi sana. Mimi katika mitambo, tuko katika awamu ya mwisho na tunataka kuguzia swala nzima ya mizozo. Mizozo. Conflict ni nini, balozi wangu? Conflict ni nini? Mizozo unakuta ya kwamba conflict is a well-known model from psychology and education especially. Mizozo kwa ufupi ni behavior. Ni behavior, na ina explain negative behaviors, vile zina escalate, inaokaa kwa adults, inaokaa kwa vijana, inaokaa kwa watoto, inaokaa na kwa old people, na inajileta kama emotional reactions, eh? So mizozo iko. So conflict cycle ni nini? Conflict cycle is a well-known model from psychology and education, especially with work with youth and behavior interventions that explains how negative behaviors escalate when Adults and individuals react emotionally instead of strategically. So kuna emotional reaction na kuna ile tunaita strategic reactions. It's often associated with the work of so and so. Wasomi wengi wamekuja tu na mambo chungu nzima kuhusu the conflict cycle, lakini ujua ya kwamba usipo solve conflict, hiyo cycle ya conflict itakuwa inaendelea, itakuwa inaendelea, year come year go, year come year go. So conflict cycle step by step ni nini? Tunasema hivi kwa sababu katika hustle yetu tunajua ya kwamba mizozo inaokaa katika family, mizozo inaokaa katika mashule, management of businesses, family property, inheritance, mambo ya intercounty conflicts, interdistrict counties. Hata hapa nchini Kenya umeona kwamba kuna counties wamezozana tu. Wamezozana tu practically. Umeona between the county zile ingine county ya around Migori there, Migori, Narok, kumekuwa na conflict between majamii wawili hapo. Kumekuwa na conflict between jamii ya Pokot na Turkana, mipaka, Pokot na Samburu mipaka, kunakuwa na conflict between many nations, conflict between Tharaka Nithi na Meru, between Isiolo na Meru. Hizi conflicts ziko between counties. So balozi, this is something we cannot keep our eyes closed to. Na kuna conflict between nations hapa sasa umeona tu Uganda wanatuambia wewe, hiyo lake, hiyo ocean ni yangu, ocean. M7 anasema Indian Ocean ni yake, Indian Ocean ni yake, na kama eti hatuta solve siku moja, we shall go to war. So conflict ni nini, balozi yangu? Conflict cycle, tuko interested na conflict cycle. Kwanza step by step ni stressful incident yenye ina trigger mtu mzima ama mtoto ama taasisi dhidi ya mwingine ama taifa dhidi ya nyingine, ina trigger child, teen or adult, ama county versus county, ama institution versus institution, ama partner versus partner, ama nation versus nation, na? Na inaweza kuwa kama perceived insult, ni jambo tu mtu anasema si Ojimbi tu aliniambia umbwa na akapita. I think anaongeaga hivyo sarcastically. Ojimbi anakuaga sarcastic, eh? So wewe unaichukulia ni jambo ya mzaa, eti perceived insult, eti aliniita tu ngui akapita, aliniita tu guok akapita, aliniita tu dogi akapita. Okay. Alafu jamaa amekurequest kitu alafu umemdeny tu hiyo request yake umeiplay down, ha? Mama anakuuliza, si unitumie pesa nishuke nywele juu kesho tunaenda safari uko shrine, na nywele yangu sione ni nzuri. By the way, it is a fact, wamama chenye kinawapea confidence ni nywele yao. Kama najua dini tofauti tofauti wanasema mambo mingi kuhusu kushuka nywele, wengine wananyoa, lakini kwa wamama wale wanashuka nywele, hiyo nywele inawapea confidence. So kama bibi yako ni wa kushuka nywele, make sure kama una pesa, just tell her, "Madam, ujifacilitate, siku yenye Mungu atanijalia I'll be sustaining that project." Eh? Just be open to the lady. Nywele inawapea confidence. A lady wakati nywele ni mbaya, she looks aloof. Oh? So hiyo denied request, mtu amekurequest kitu ukaiplay down, hiyo ni stressful incident, eh? We umechukua kama mzaa, lakini yeye amechukua seriously. Kuna mambo ya conflict with peers, eh? Unasema tu Kenya na Uganda si majirani tu, mm? Si wanaongeaga tu hivyo alafu inaisha. Si Museveni ni mzee, ni uzee inamsumbua. Okay. Mm? Si huyu bibi ni wangu, nimeishi naye 10 years, eh? Hakuna mahali anaweza enda. So hata ukirudi late hakuna shida. Okay. Conflict with peers, unaona tu mtu ni rika yako, eti huyu ni my wife, my husband, unacheza chezea tu yeye, na mtu saa hiyo amemezea, amepile issues, eh? Amepile pile pile issues, wewe unaona tu bado ni rika yako tu, mnacheza cheza na yeye hapo, eti ni mtoto mwenzake. Ni mtoto mwenzake, hakuna kitu anaweza mfanya, sio ni, wanalewaga hivyo pamoja au wamezoeana. Okay. Wanalewaga hivyo pamoja eti wamezoeana. By the time ume realize ni kubaya, Ni kubaya. So balozi zote tisa kumi ni kwamba we have to take care of ourselves kwa hizi matters za conflict, kwa sababu it is something that is there and we need to take care of ourselves. Internal stress, hizi ni intra conflict. Kuna inter conflict between Ojimbi na Mbulo, na kuna intra conflict. Hii ni Ojimbi na Ojimbi, na hii ndio sahihi katika jamhuri yetu ya Kenya. Hii ndio inakwaza Wakenya wengi sana, intra personal conflict, eh? Mambo za anxiety, mambo za fatigue, yani uchovu, mambo za trauma. It is good. Hapo jana CS wa defense na Her Excellency Madam Kihika waliweka mkataba pale ya kufungua, kuanza kujenga phase 2 ya trauma center pale PGH, kwa sababu hizi issues za trauma hatuwezi ziassume, imekuwa sumu katika maisha ya watu. By the way, intrapersonal conflict, hizi mizozo kati ya Ojimbi na Ojimbi, Ojimbi kindani imekuwa mingi hata kati ya Ojimbi na neighbor wake. Hizi intra ndio imekuwa kali. So mambo ya anxiety, hii hata hiyo mambo nimeongea tu kuhusu mambo ya midlife crisis, hiyo ni mambo za anxiety. In 5 years time nitakuwaje? Will I still have this job? Eh? Na will I have built my home? Na nitakuwaje? Hii magoti vile ninapeleka hivi, eh? Hizo anxiety, hizo fatigue, tunasema nimechoka, nimechoka na maisha, nimechoka na kuishi Nakuru, nimechoka sijui na nini, hizo mafatigue tu, nimechoka na hii kazi, hizo matrauma jamani, na vitu tu yenye families wana undergo abductions that their loved ones. Sisi inawapea trauma, inawapea anxiety, political conflicts. Wamama wanashindwa kuingia katika siasa kwa sababu ya majina wanaume wanawaita, eti mama akijaribu kugombea kiti fulani cha ubunge, eti anaitwa malaya. Eti to them a woman who can have her position and negotiate for votes, eti huyo anakuwa tagged as malaya. Who said? Na hapa Nakuru basi tumevote in hiyo lugha mnatumia sana. Hata huko Migori tumevote woman governor, basi ni hiyo ni malaya. Kaunti ya Nakuru governor Her Excellency Bi Wanga ni malaya. Wanaume, let's tone down, eh? So kuna vitu tu inaleta anxiety kwa wamama mpaka hawezi gombea viti za ubunge, viti za useneta, viti, umejua woman representative peke yake ndio wamama wanagombea na wamama. Hizi viti zote, MCA, governor, senator, hizo zote mpaka president, a woman can become a president. Hata sahii nasikia mirengo wanaanza kuongea kuhusu 2027 eti Rais Ruto atasimama. Hiyo that's a known fact, lakini upinzani watafield nani? Sisikii wa mama. So who said wamama hawezi gombea viti vya urais? So conflict cycle step by step inaanza na hiyo stressful incident, perceived insult na unaichukua mchezo, denied request na unaichukua mchezo, conflict with the peers na unasema ni watoto tu wanachezaga hivyo. Wanachapaga tu Alex, alafu anakujaga tu. Siku moja Alex atachapwa ile mbaya, atolewe hiyo jicho. Ukiona mchezo ingine hata inaendelea kwa estate sahii, watoto wamefunga, kuna vitu zingine si mchezo. Mchezo ya watoto should be peaceful. Kama kuna mtoto katikati ya watoto, yeye mchezo yake ni ile inaitwa machiengelo machiengelo, ile mchezo yani ya kichawi chawi, hiyo si mchezo. So parents wengine lazima wawe careful mtoto yao wakicheza na mtoto so and so, kwa sababu anawapanda mashoulder, anawagonga gonga mangoto makiki tua, unashindwa hii ni mchezo kweli? So inaweza kuwa ameanza kusikia maneno mzazi yake anaongea kuhusu Ojimbi, na ako na maringo, na anaringa juu ako na pesa, na Ojimbi hana issue. So kwa sababu ule mtoto ni mkubwa kidogo, anasikia wazazi wake waki converse kuhusu hiyo neighbor ingine, wale wakienda kwa uwanja kucheza, yeye ana effect zile anasikia wazazi wake wakidiscuss kuhusu neighbor. So kwa sababu hawezi piga neighbor, Atajifanya wanacheza na mtoto na mtoto yako analima tu yeye mzuri. So mambo kama hizo, eti conflict between peers, eti hiyo ni ya watoto. Oh, interpretation ama perception ya conflict tunazi interpret kivipi, balozi wangu mtazamaji? Ni kwamba the person assigns meaning to the event. Often they are disrespecting me. Si ameongea tu eti ameniita tu umbwa. Na mimi vile naona hii nimeona imezidi, hii ngui imezidi. Last week ameniita ngui, akasema jamii fulani ni maumbwa sana. So hii kitu si ni kutukosanisha heshima. Amesema eti Indian Ocean ni yake na siku moja hii kitu italeta vita. Wewe unadhania mtu anacheza? They are disrespecting us or me. Interpretation, vile watu sahii wanainterpret hata issue ya Kenya na Uganda ni tofauti na vile leaders wanaiinterpret. So I'm being embarrassed. Unaniaibisha. Okay, umeniaibisha. Na vile jamaa amekuambia, okay, umeniaibisha mbele ya watu. Tuone. Na jamaa amekuacha tu hivyo. Na mwingine pia, I'm not safe. Mara nyingi umeona ya kwamba hata wanasiasa wamesema maisha yangu iko hatarini. Hiyo ni mizozo na yeye anaielewa na akairipoti kwa polisi. Ni heri polisi waichukue seriously, yeye aichukue seriously, yeye aweke familia yake safe, because anything can happen, iwe abduction, iwe mugging, iwe killing, iwe injury, iwe destruction of property. So mambo kama hayo. So interpretation ya conflict, the person assigns meaning to the event. Uliniita ngui na jamaa achukue eti ni ngui. Jamaa anasema tu hapa iko kitu. Hii si that's not a joke. Hiyo comment si joke. Eti mimi nilichukua tu mchezo, si joke. Feelings, the conflict cycle. Interpretation produce strong emotions such as anger, fear, frustration, shame. Kwa sababu kama kuna conflict between people, hiyo cycle, kuna anger, kuna hasira inaonyeshwa, kuna uoga inaonyeshwa, kuna kutoridhishwa inaonyeshwa hapo, kuna kuaibishwa. Okay, umeniaibisha. So hiyo action inaweza kuwa interpreted tofauti. Ehe. Na emotions hizi ina intensify with the coming of subsequent insults. Behavior kutokana na hii kitu inakuja, umeitwa ngui, jamaa atakuwa defiance. The emotions intensify the person's stress feeling level, na behaviorally unakuta ya kwamba the intense feelings lead to outward behaviors. Kwa sababu ameniita ngui, ametuita jamii fulani ni maumbwa, hawajui sijui nini, mambo kama hayo. Ameniita eti mi si msafi, kwani ameanza kuona wanawake wengine. O, wewe umechukua eti ni mzaha. Si amesema unaambia bibi, si wewe upikage uji, si ungepika hii uji kama mama Maxwell. Kwa sababu hii uji yako nasikia iko na ongude ongude, iko na vitu ndani, kama mawe mawe, inagonga gonga ulimi ikipita. Si we kwani si undake kama mama Maxwell? Wewe next time utasema si madam, si leo niundie kauji, nasikia uji, atakuambia enda ukunywe uji kwa mama Maxwell. Enda ukunywe uji kwa mama Maxwell. Wewe ndio ulianzisha conflict hapa kwa kupongeza mama Maxwell na uko na mama watoto. Si uko na mama watoto? So atakuonyesha kitu inaitwa kwa Kiingereza defiance. Anakataa macho kavu, enda ukunywe uji kwa mama Maxwell ama enda nunua. Na undi. Na pia behavior nyingine itakuwa inaonyeshwa kwa aggression, eh? Aggression. We kwa sababu mama amekataa kukuundia uji, amesema uende kunywa ya mama Maxwell ndio inakuingiaga smooth, eh? Unakuwa aggressive kwake, unaanza kumwangalia mbaya, na some men are even violent, anaweza pea mama kaslapa. Withdrawal. Mama hata ana withdraw some services. Hii nakupea tu mifano, so uweke into context na conflict yeye yenye unajua.
Mama kwa nyumba anaweza withdraw some services, eh? Kama alikuwa anakupelekea maji kwa bafu, nakuta amejiseti hapo kwa sofa set, anakuambia maji iko kwa majerrican hapo, unaweza enda tu bafu, peleka tu, nasikia mgongo si mzuri. Inaweza kuwa inakuja pia na yelling and crying. Kuna mama anaweza lia, mzee anaweza shout. So hizi zote ni behaviors zinaonyesha ya kwamba kuna mizozo hapa inaendelea chini kwa chini katikati ya mataifa. Unakuta kama Kenya ya Uganda, unakuta ya kwamba Kenya, Uganda walisema ya kwamba hapana, sisi eti hii mambo ya Lake Indian Ocean, M7 amesema ya kwamba Wakenya nyinyi you keep on changing presidents, eh? So na negotiate na Kibaki, after 5, 10 years mumeleta Uhuru, na negotiate na negotiate na Uhuru, before tumaliza tunaanza hata mambo ya dry port mpaka Naivasha, dry port. Ruto anaingia, anarudisha mambo ya port, anarudisha Mombasa, eh? Bora mna change presidents, so nimenegotiate na marais na nazidi kuumia, so akapeleka pipe yake ipitie Dar es Salaam, ameincur a lot of cost. So kumbe conflict inageneratiwa hapa pole pole pole. Kumbe hii change ya presidency ya kupelekwa kwa negotiation table every now and then, because hii vitu ni bilateral negotiations, yeye anaona anakuwa punished, so akiburst hivyo vile aliburst juzi, unakuta ya kwamba Wakenya wanaweza ichukua mzaha, na jamaa ako serious, so anaweza onyesha defiance, anaweza onyesha aggression, anaweza onyesha withdrawal kwa mambo fulani fulani yenye Kenya inatoa kwao ana yenye wanatoa Kenya. Kama Kenya umejua inatoa umeme nyingi sana huko Jinja, Uganda, so withdrawal some services either side ama yelling and shouting. Kitambo aende kwa social media na TV aseme hivyo, amecry na ameyell kama kiongozi wa taifa. So hii pia inawekwa kwa nyumba, inawekwa between counties, conflict at different level. This behavior is usually a defensive reaction, not the root problem. Huh? Haiwezi kuwa the root problem, lakini inaweza kuwa the what? Inaweza kuwa what we call defensive reaction. Adult reaction katika mizozo ya adults, adult reaction hii ni critical step kwa sababu the adult response to the behavior, if they react emotionally, e.g. escalating tone, bwanako huwa anakuongelesha tu na sauti ya chini, we mama, Mama Dan, Mama Dan, ha? Si uni tumia hapo kaso mbili, nikifika town hivi naenda kwa bank naweka M-Pesa na kutu. So hiyo siku voice naenda juu, ebu nitumie hiyo 200, kama utaki uwache. Kuna threats inaokaa, vitisho vitisho, kuna power struggles kwa nyumba, between nations, between counties, power struggles, katika ofisi fulani, katika biashara, they reinforce the cycle and the conflict escalates. Hiyo conflict inazidi tu kwenda juu. If the adult stays regulated and responds strategically, strategically means lazima uelewe mizozo. Kama wewe ni mwanaume kwa nyumba, mama akienda juu, rudi chini. Baba akienda juu, mama rudi chini. Eh? Calm tone, hiyo ni strategic response. Calm tone, tone ya chini. Onyesha empathy. Stand with the person, I feel for you. Tomorrow will be better than kumwambia we nilikuambia mambo ya kutoka toka late, si ulikuwa bado unakunywa na marafiki, ona sasa umepigwa pigwa na wakora hapo kwa gate. Show empathy, de-escalate the conflict. Usiwe mtu wa watu wakizozana, shika ye shati, piga ye teke, usiwe mtu kama hiyo. De-escalate the conflict. Toa hiyo conflict pressure. Toa yeye nguvu, the cycle can be broken. So conflict cycle can be broken, inaweza vunjwa vunjwa na conflict itoke mwelekeo, ikose mwelekeo. Hata hii yetu na Uganda kama iko, Sahii rais set tu foreign affairs minister na wazee kadhaa wenye wanaelewa mambo, diplomats. Unajua diplomat ni diplomat, eh? Retired presidents hivi wawe dispatched.
Waende wakaongea na M7 wajulikane shida iko wapi. Inaweza kuwa mi naongea kuhusu conflict. We don't want to deduce other meanings out of it. Tunaongea kuhusu conflict cycle. Why the conflict cycle matters: it shows that behavior often reflects underlying feelings and interpretations. Vile mtu ana behave, huwa anakusalimia na siku mbili tatu amepita bila kukusalimia, wewe si coincidence. Mtu anapita duka yako hapa na alikuwa ananunua vitu hapo, anapita wiki moja inapita, wiki ya pili inapita, mwezi moja, eti ni normal. Okay, si normal. Adult reactions can escalate or de-escalate conflict, eh? Vile una react inaweza ongeza hii mizozo ama inyang'anye nguvu. So behavior is very important, ama vile una react to a conflict, eh? You must manage yourself first to manage others, eh? Umeelewa hapo? Lazima unimanage kwanza ndio umanage others, eh? Ndiposa inasemekana hata katika ndoa, wanandoa wako na mizozo, wewe utamanage aje hao na wewe una bibi, una bwana? Hii mambo ni practical, bwana, hmm? Utawamanage aje, eh? So manage yourself ndio manage others. Kama unaambia watu somesha watoto, wewe somesha yako. Usipige bibi, usipige bibi, usipige wako. Usiwe mtu wenye estate imenyamaza kimya na wewe ni mzee wa nyumba kumi, estate imenyamaza, estate imekimya mpaka vijana, umejua vijana ndio mangoma yao bado inaendaga mpaka saa 7. Kama unaishi kwa plot unajua kitu, mangoma saa 7 ya usiku, ngoma ya vijana bado. Estate imenyamaza, wewe ndio saa hiyo umeanguka hapo na pikipiki, umekuja nyumbani na bibi amesikika saa 7 usiku amepiga nduru. We ni mzee wa nyumba kumi, kesho unataka kusolve conflict ya nyumba za watu, my friend, umeanguka. So unakuta ya kwamba unaambiwa, mama so and so, chief amekuita ofisi, lakini wanakukuta hapo wana conflict, wanasema na Ojimbi pia ako kwa panel ya chief, na anaita chief kando, anamwambia, "Sitaki huyu awe hapa. Bibi yake ndiye anapigaga nduru kwa estate kila usiku, huyu atoke hapa." So we lazima ujimanage first ndio manage conflict za watu wengine. How to break the cycle of conflict, effective strategies ni kama yafuatayo. Thank you MJ Wahome, huyu ni peace expert kule Samburu County, naona ananifuata online. MJ mwenyewe, eh? MJ mwenyewe ni peace specialist, eh? Nimekutambua sana hapa katika 89.2 FM. I know hata katika hii mizozo ya Kenya, Uganda, if it at all it is there, I know mind yako tutatafuta pale ili tuone vile tuna intervene, eh? Na anasemaga Wahome MJ, ukabila ni ujinga. So how to break the conflict cycle, number one, eh? We baki tulivu, we tulia, eh? Kuwa non-confrontational, usiwe mtu wa kuelekeza kidole yako kwa mapua ya watu. Tunasemaga peace experts, human rights advocates, tunasemaga eti your rights stop being your rights mahali mapua yangu inaanza. Hii pua yangu mimi Ojimbi, hii mahali mapua yangu imefika inaanza, haki zako zinasimama hapo. Yes, maintain boundary, the physical boundary maintain, eh? So ili umanage na ubreak the conflict cycle hata kwa nyumba, stay calm, kuwa non-confrontational, na uonyeshe empathy, na validate feelings za mtu. Hii mambo yenye mtu anakuambia, umejua, I'm undergoing a lot of stress at work, na wewe unaassume tu eti mwanaume ni kazi, eh? Mwanaume ni jasho. Mwanaume ni jasho. Kumbe huko kazini your husband is really anapitia machungu, anapitia machungu. By the way, hii imefanyika na watu wameassume hii vitu. So validate feelings za mtu. Mke akikwambia, mama amekuambia kule nyumbani, avoid such and such a friend, I have a feeling si rafiki nzuri. Eti wewe pia umejua hiyo ni feeling tu yako kama mama. Kumbe saa hiyo mama anakuambia hivyo, huyo jamaa anamnyemelea. Umejua kuna marafiki wananyemelea mabibi ya marafiki, eh?
We umeenda workshop Mombasa, ana watch Arsenal kwako na Man U, eh? Mpaka saa 7 usiku. Oh! Na mama alikuambia kitu mapema eti sioni kama friend fulani ni friend nzuri. Na umejua mama hawezi tu kukuambia umejua alikuwa anajaribu kunitongoza. Ah, hawezi kukuambia, we tumia akili. Wife yako akikuambia vitu zingine, be sensitive. Na hata sisi kama vile Uganda wametuambia siku moja hii kitu inaweza leta huo. Mzaa tucheze tu mzaa kwa social media, lakini the serious men, wazee mjiite mkutano kando, muanalyze hii kitu. Kuna peace experts wasaidie kuanalyze hii kitu, because even historically Uganda at some point had gone to war with Kenya. Somalia at some point had attempted Kenya, na Kenyatta aliwakanyaga kanyaga kidogo kidogo. Na hata juzi Kibaki aliingiza mpaka jeshi yetu huko. So inamaanisha ya kwamba ukiona tumenyamaza tu hivi, hatuko eti tuko wireless. We are not wireless. So show empathy and validate feelings za mtu. Vile mtu conflict imeokaa cross border, watu wamepigana, watu wameumizana, usiende tu katika hiyo situation. We ni askari polisi, alafu sawa, polisi wanaletaga kitu inaitwa peacekeeping, lakini kuna peace building, eh? Peace building sasa ni hiyo unaenda mpaka the root cause ya hiyo kitu, nini inaweza fanya hii jamii ianze kurushia hii jamii nyingine mishale. So validate feelings, tembea na feelings za watu, ujue wana reason from which position. As a leader, as a diplomat, unaelewa. Provide choices, eh? Providing choices and respectful boundaries, respectful boundaries, maintain mipaka kiheshima. Mtu akisema "I don't feel like speaking today," heshimu hiyo. Eti si eti lazima uonge, lazima utuambie leo sahi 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 sahi, lazima utuambie tunatoka hapa na answer. My friend, utaescalate hiyo conflict. Akiona kitu na solve hapo. Hii vitu ni vitu yenye watu wamesoma, wamefanya mitihani, they have been tested, wamedefend papers na wakaongeza cha umuhimu na wisdom ya Mungu. By the way, wisdom ya Mungu imesurpass kila kitu. Masomo ya kitabu ukiongeza na wisdom ya Mungu, my friend, my friend, my friend, the sky is the limit, eh? So pea watu alternatives, pea watu choices wachague. Mnataka tukutane siku gani? Wednesday. Wednesday saa ngapi? Wednesday afternoon, kwa sababu asubuhi bado wamama tunapikia watoto wakuje wakule, tuwaache tumewapanga, ndio mkutano ianze kitu saa 9 hapo. Ni siku ya soko, so lazima tuende soko kwanza, ama mkutano ikuje karibu na soko. So soko inaendelea na watu, kuna amplifier pale, watu wanakuwa educated. Mizozo theater group wanafanya michezo pale, watu wanakuwa educated. Hiyo ni kama ni communal level. Kama ni individual, get minds za watu chini kwa chini using softer tone and slower pace. Usijaribu kutatua mizozo na siku moja, na siku moja, na wiki moja, na mwezi moja. My friend, utakuta hii kitu ni deep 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 deep, you will have messed up, huh? So kuwa softer, kuwa na tone variation. Conflict managers, conflict transformers wanaelewa hii vitu. Na alafu delaying consequences until the person is regulated. Kuna tactic ya kusolve conflict, eh? Kuna tactics ya kusolve conflict. Imefika hata mahali mama amehama kwa bedroom, ameenda kwa room ingine analala na watoto. Umejua ikifika hapo usikuje eti una solve hii conflict alafu namwambia lazima urudi huko. My friend, uta escalate conflict instead of de-escalating it, eh? So elewa, conflict inaitwa, kuna zile tunaita underlying causes, trigger causes na mambo kama hiyo.
So lazima udissect conflict vile tu daktari pia huwa anafanya operation, eh? Anajua hapa kuna veins, hapa kuna arteries, hapa kuna hii, hapa inafuja hii, huyu mgonjwa ako na shida hii na hii, tuimanage hivi, operation inafanywa asubuhi ama wakati. Kuna dynamics pia ya conflict. Usiingie tu kwa conflict eti unataka kwanza kusolve conflict, my friend. Ushasikia hata 2007 wakati fujo ilitokea Kenya ya civil unrest, post election violence, kuna conflict mediator alitoka South Africa. Yeye one side of the negotiation ilimwambia hapana, sio huyu, huyu ako close na huyu, so atakuwa partisan back home. So conflict mediator ama mediator in negotiations lazima awe mtu neutral. So we kama hujajipendekeza ama hujapendekezwa pale, lazima ujue kuna vile watu pia wanakuview. Wewe mwenye mama so and so wamekosana na baba so and so, unaonekanaga unatembea na baba so and so, you want to be a mediator here, eh? Wewe unatembeaga na mama Maxwell, mama Maxwell, unataka kuwa mediator hapa. Conflict mediators ni watu neutral, not party to the conflict. Ukiwa party to the conflict, you are an ally to that side, eh? So huwezi kuwa una solve mizozo hapo tena. Focusing on the problem solving, not power struggles, eh? So ujue conflict zingine kama sasa hii yenye tumeambiwa na hii kitu inatembea kwa mitandao, eti siku moja nyinyi Kenya, nyinyi Kenya, nyinyi, eh? Nyinyi siku moja mna change change ma president hapa. Mi ningo negotiate na huyu, ninaletewa huyu, nina negotiate na huyu, nimeletewa huyu, eti mna change president. So sisi tukijimanage democratically jamani, kama Kenya, na our term limit is 10 years, kumbe inaumiza mtu jamani, eh? Na Mungu ni asante kwa sababu we are democratic. Kumbe hii democracy yetu ya Kenya, sijui reason nyingine yenye inakosi kitu, lakini kumbe being democratic as a nation inapea mtu uchungu. Eti tuna change change presidents, tuko democratic. Eti nimejaribu kunegotiate na huyu, muna change, muna change. Hey! Focus on the problem. Hata sahii let's focus on the problem, not mambo za power struggles, eh? Katika nchi yao ya Uganda wako na power issues zao, power struggles zao. Sisi pia tuko na power struggles zetu hapa kinyumbani. Vijana yetu wa nyumbani pia wanatafuta minds za Wakenya, mmoja atoe mwingine ofisi na kumobilize Wakenya. That's our democracy, vile sisi kama Wakenya tuko. And every 10 years tunafanya kitu inaitwa peaceful transfer of power. Balozi mtazamaji, peaceful transfer of power. Kumbe hii pia haipendezi mtu. Peaceful transfer of power. Kwa hiyo nyumba yenu balozi, wewe Ojimbi na bibi yako, nipeane example ya Mbulo. Mbulo na bibi yako. Umejua hiyo amani mko naye kwa hiyo nyumba haipendezi mtu. Haipendezi mtu. Kuna watu tu wataweka bibi yako fitina, fitina, fitina. Eti anaringa juu bwana yake, umejua ni mwandishi wa habari. Anafanyaga huko kazi redio yetu. Maringo anatuvalia hapa makitenge, kitenge, kitenge, na kukula mapiza. Ng'o, tutaona. Wewe pia you fall prey to those things, eh? So lazima uelewe mizozo dynamics, eh? Usianze tu kuinukia bibi, usianze tu kuinukia bwana, ujui chenye kinasababisha hii mizozo ni nini. Be wise. Tunaambiwa be wise. Kuna mahali ingine kwa Biblia imetuambia ninawatuma kama kondoo katikati ya umbwa mwitu, katikati ya umbwa mwitu. So muwe na hekima. Na hekima tunaambiwa kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom, huh? So hata kama ni kitabu umepiga, umepiga, lazima uongeze na wisdom ya Mungu. Mwenye aliumba usiku na mchana, yeye hakuna kitu inamshinda. Hiyo giza wewe ukitafuta torch unatembea, tunatafuta giza. Mungu tu hiyo kwa giza, hiyo giza ni yake. Mikora mikora ikitembea kwa giza usiku ndio inataka kuumiza huyu. Mungu anajua, anaona huyu ni mkora, anaenda kwa Ojimbi kuiba, God forbid. Anaenda kwa so and so kuiba. Mungu anajua.
So focus on the problem, not on the power struggles. Nikiwa nimebakisha dakika ngapi? 19 ifike saa 7. Bado naona hii swala nazidi kuichanganua kwa sababu mambo ya mizozo imefanya tu projects nyingi imekwama, families nyingi imekwama pale, divorce imeokaa na vitu yenye tungetatua. Countries have fought each other because of issues tungetalk over na zingeisha. Mapasta wamepigana, makanisa zimesplit. Even religious leaders are not left behind in this. Wanasiasa wamechochea watu wakapigana. We cannot keep quiet na kuna conflicts we are capable of solving. If you want, katikati ya mataifa kuna zile vitu tunaita underlying conditions. Katikati ya taifa moja ama nyingine kuna long term unresolved issues that create baseline of friction. Inaweza kuwa historical grievances or past wars. Kuna taifa moja inaweza kuwa at one point ilienda vita na taifa nyingine. Hii inasababisha underlying conditions, ama tunaziita kwa conflict terms tunaziita latent tensions. Underlying ziko tu. Na wewe una assume tu things are normal. Una assume tu historical grievances. Nimeongea na president huu, mna change, mnaongea nyinyi, mna build democracy yenu, kumbe inaumiza neighbor. Jamani, Kenyans, are we awake? Wakenya tuko macho kweli? Tanzania ilikuwa inasemekana it the most peaceful country in this region juzi. Oh. So amani yenu hata kwa hiyo ndoa yenu si furaha kwa neighbor, si furaha kwa hata relative yako mwingine. Hapana post tu vitu yenu ya ndoa kwa mitandao kila saa eti nao unapiga unafungulia bibi mlango ya Prado ama Probox yenu eti wewe. Oh. So historical grievances or past wars, border disputes, hii ni underlying condition ya conflict between neighboring nations. Kama kuna shida ya mipaka pale, nakumbuka hata Uganda tunazozana mambo ya Migingo pale, eti Migingo ni yenu, lakini an inch into the water ni yangu. Na huko umejua inatoa ile mbuta kalikali sana. Mbuta ile ni ile fish kubwa. Ethnic religious ties across borders, mizozo ya kijamii. Umejua kuna jamii pia kama Wakuria for example wako chache Kenya, lakini wengi wako Uganda. Hii jamii tu ya Waluhya wako wengi sana Uganda. Jamii ya Wajaluo wako wengi sana Uganda, hata wanaitwa makabila mengine kama Acholi, wako na jamii tu, lakini wanaongea Luo language. Teso, the Teso of Kenya wako pia Uganda. So umejua hawa ni mashemeji bwana, hawa ni mashemeji. So viongozi msipiganishe neighbors. Wajaluo ukienda kwetu pale Migori, Wakuria wako across the borders hapo mipaka international border. Wajaluo wenyewe wako across mpaka hiyo Shirati yote ni Jaluo. So unataka kuchochea Kenyan Luos na Kenyan Uganda, Tanzania Luos. So mashemeji wapigane na Nyatanga wamejaa kwa boma huko kwetu. Watoto wasichana kutoka TZ wameolewa huko kwetu mbaya sana. Enda Loitoktok hapa. Unaenda Loitoktok hapa, ingia na Emali, panda ukienda, pita Rombo, enda mpaka mipaka huko. Unakuta ya kwamba the Masai Kenya wako wengi sana, Masai Uganda, Masai Tanzania. So unataka kupiganisha mashemeji aje? Viongozi tunawaonea 18, viongozi tunawaonea 18. Msolve issues zenu ya kiuchumi, sisi pia issues zetu social, kuna vile tunaishi. So mambo ya ethnic or religious ties across borders, ujue mkisolve issues zenu ya kiuchumi, eti kijeshi kinini, kuna hapa, kuna in-laws hapa, kuna brothers hapa, kuna makuzo across the borders. So as you do your things as wanasiasa, as presidents, as prime ministers, as diplomats, mjue ya kwamba kuna blood ties across these nations. Damu, damu kabisa, damu hawezi piga ingine.
So kuna issues za competition for natural resources, hiyo ni self explanatory hata across our counties, mizozo kati ya boda ya kaunti moja hadi nyingine. Kuna issues za underlying causes, underlying conditions, mambo ya political or ideological differences, hiyo ni self explanatory. Power imbalances, power imbalances ni kama hiyo jamii moja wakiascend to power, ama kama AU juzi vile tunatafuta kiti ya AU. Umejua Kenya katika hii jumuiya ya Great Lakes region, we are a powerhouse in terms of everything, politically, economically, socially, health wise, in all spheres tuko mbele, na hiyo si siri. So taifa ingine kama wako na issues, walikuwa wanasema hatuwezi pea tena Kenya chairman ya AUC, watatutawala na vile wako powerful. Unaenda kwao, hata mabarabara, hata wasomi, hata Law Society of Kenya vile ina handle issues, hata NGOs huko, eh? Hata my university, the kind of research they do, the businesses, enter the port of Mombasa, enter the port of Lamu, vile inakuwa managed, vile imeadvance. My friend, my friend, tuko mbali sana, tuko mbali sana. So power imbalances hata hii sasa ndio inatuleta kwa kitu tunaita in context sasa geopolitics, ha? Katika issues za geopolitics, ha? Kuna vile taifa moja ama group ya mataifa wametuchukua kama Kenya. So tusiingie katika vita ya watu. Hii nilisema hata jana. We are ahead in terms of so many things. Tusijidunishe hapa, tuko na issue zetu ya nyumbani, lakini kuna vile huwa tunazisolve. So mtu mwingine asituingize kwa cross border na international conflicts. Huko hatuendi. Hizo underlying conditions, hizo latent tensions tumezielewa, ndio hizi tunazichanganua. Kuna triggers, immediate causes, katikati ya mataifa. Kunaanza tu kama kaborder skirmish, eh? President moja yeye amepata 96% of voters katika uchaguzi. Utatuambia hiyo ni demokrasia? Sisi tunapiga hapa 50 plus 1, my friend, demokrasi yenye imeiva kuiva, na mtu anatuambia 96%, double double what our presidents get. Huko hatuendi, tuko advanced. Let's stay on course. Let's compare ourselves na hizi nchi tunaambiwa kama Singapore yenye president anasema hapa, Singapore, Malaysia. Hebu tupige hizo mtazamo, tutafute allies wenye wameendelea na maisha ile proactive, si madynasty, utawala wa miaka 40. There's nothing we can borrow much from such an example of leadership, kwa sababu sisi ni democracy. So mambo tu ya border skirmishes, let's take care of that. Political statements hizo yenye leaders wa taifa ingine wana make, tusichukue na mzaha. A specific event causes tensions or flare. Example, border skirmishes, political statement, refugee movement, military exercises near border. Hizo vitu tukiziona, serikali yetu muwe macho. Tuko diplomatic, lakini pia tunakuaga chatu, kimpango. Mio chatu yeye haumizi. The python doesn't bite, they swallow. So sisi Kenya, sisi ni chatu. An internal political crisis redirected outward. An internal political crisis kama issues za Uganda, issues za Tanzania, issues za Somali, wanaweza redirect outward. Unasikia kama hii yetu inatokea eti anajaribu kunegotiate na President Uhuru eti after 10 years mumechange president. So sisi tuna build democracy yetu, kumbe inaumiza mtu wala la la la. Triggers activate the underlying tensions. Triggers. So wadadisi wa masuala hizi za peacekeeping, peace missions wanaelewa hizi mambo. So zote 9 10 ni kwamba masaa ndizo hizi, imebaki 9 minutes ifike saa 7. Wacha ni sign out, niwachie team news hapa wasome news, ikiwa news leo inasomwa na mrembo hapa anaitwa Akwang. Akwang ndiye anatuletea news saa 7. So they are threatening our sovereignty. Hizi zote tuna keep into context. So perception na misconceptions, tunataka kuangalia mambo ya escalation, mambo ya crisis or open conflict. So serikali, muwe macho Juu sababu wananchi pia wako macho. Tutaendelea na part 2 of this issue ya interpersonal conflict ama conflict kwa jumla kwa kipindi chetu cha Monday. Hapo kesho ungana nami katika kipindi cha Upeo wa Siasa saa ngapi? Saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku. Ni John Ojimbi katika mtazamo yote ya Hustle Yetu. Keep it 89.2 FM na kuacha kwa mkono ya Akwam. Akwam akimaliza atakuacha kwa mkono ya James Mbulo. James Mbulo kwa vibe zetu. James Mbulo atakuacha kwa kijana Eli Son of Njeri kwa drive yetu mpaka saa 10, alafu Ogola Mjomba saa 2 mpaka saa 6 usiku kwa mambo ya Kikwetu Friday. Ni wewe na mimi daima.